Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'ith an-nabiyil amin, sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatan lil alamin wa qudwatan lil alamin wa hujjatan ala an-nasi ajma'in. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muhtadin as-sabiqin al-awwalin wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na maelezo haya ama makumbusho haya ya sera ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukijaribu kutoa mafunzo. Tumefika katika kueleza kisa cha Israa na Mi'raji, hususan aliporudi bwana Mtume sasa ile siku ya pili. Manake bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliporudi, alirudi usiku ule ule kama tulivyoeleza. Ilikuwa safari ambayo imechukua muda mfupi. Naam, na upande wa kujifundisha ama kuamini jambo kama hili, sisi kama Waislamu lazima tuamini, ni lazima tuamini jambo kama hili, miujiza kama haya. Utaona mtu aweza kuuliza vipi asafiri kwa muda mchache huo, vipi aone haya mambo yote, vipi aende mbinguni mpaka arudi? Taban muumini yoyote, manake swali kama hili laweza kutoka kwa Muislamu na laweza kutoka kwa asokuwa Muislamu. Tamam. Lau swala hili litatoka kwa Muislamu, jibu ni rahisi. Sisi kama tunavyoamini Mungu ndo ametuumba, Mungu ndo yuatoa mimea, Mungu ndo yuashikisha mivua, haya mambo yote Mungu ndo yuashikanisha, yuizuia mbingu, na hatujui anavyoizuia ile mbingu. Kuna uwezekano inaweza kuanguka, lakini imezuilika kule. Mungu kwa ule uwezo wake ndo amfanya kitu ambacho labda ni kizito bado kina float kwenye maji. Mungu kwa nguvu zake, kwa uwezo wake ndo anayefanya, kwa mfano mimea yatoka kwenye ardhi. Sisi hatuoni, wewe weka mbegu mara atoa mimea. Ni vipi ile transformation? Ni yote ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Bas, na Mungu ndo awezaye kumfanya mtu asafiri safari ya dakika 10 aifanye iwe ndefu sana, na safari ya dakika kidogo aifanye yani safari ndefu iwe kwa muda mchache. Baadhi ya maulama wakitaka kutugusia ama wakitaka kututanabahisha kwa jambo hili, watuambia yule yule Mungu aloweza kumfanya ndege apae mbinguni ndio yule yule awezaye kumfanya mwanadamu atembee katika sirati. Hata kama sirati imekonda, hata kama sirati ni ahadu min as-sayf, ni nyembamba kuliko hata upanga ama unywele. Kwa hiyo kwa Muislamu jawabu ni rahisi. Ama swali kama hili likitoka kwa asokuwa Muislamu, pia kiuhakika jibu si gumu vile, lakini kwanza tutamwambia yule mpaka awe yuamwamini Mungu. Shaona, akiamini kuna Mungu khalas. Kwa hiyo asokuwa Muislamu hastahiki kuuliza swali kama hili, vipi hii inatokea? La, asokuwa Muislamu ni aamini kwanza. Sisi kazi yetu ni kumfanya amwamini Mungu, kisha sasa ndo aje aonyeshwe, ajue oh, kumbe Mungu ni nini, ana uwezo wa kufanya lolote. Wazi? Kwa hiyo vipi haya mambo yanatokea? Haya mambo yanatokea kimeujiza, na lazima Muislamu aamini kuwa kuna miujiza. Naam, wallahu a'lam. Tukirudi sasa katika maelezo yaliyotokea ama matukio yaliyotokea alipofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ile siku ya pili sasa mchana, asubuhi pale, akaja akamwona bwana mkubwa ambaye ni mdogo kihakika kwa macho ya Allah jalla jalalu, ambaye ni Abu Jahl. Baadhi ya riwayati zimekuja katika sira kuwa ni Abu Jahl. Alipomuona akamuuliza, hal laka min jadid, au hal indaka jadid, je, wewe una jambo jipya unataka kutuambia Muhammad? Yani sasa Bilal hapo yafanya kumfanyia stihizai, yani leo una jipya gani? Ushaona, utatueleza nini jambo jipya wewe? Manake umekuja umedai utume, leo watuambia nini? Bwana Mtume akamwambia mimi usri bi lailatal bariha, mimi usiku wa jana ne usri bi ila ila Baitul Maqdis au kama gani. Yani bwana mtume asema mimi jana nilitukuliwa nikasafirishwa nikapelekwa mpaka wapi? Baitul Maqdis, ila Filistini. Yule Abu Jahali akashangaa, hii ni safari sisi yatuchukua miezi, si hata mawiki, yatuchukua sisi miezi, sijui mwezi kwenda mwezi kurudi. Wewe wasema umekwenda usiku tena. Akamuuliza, yani wewe umekwenda jana usiku, ulikuwa hapa na ukarudi usiku huo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio. Basi yule Abu Jahali pale akashangaa sana, akasema hili ni jambo lazima tulieneze. Basi akamwambia Bwana Mtume, bwana angalia, mimi nitakukusanyia watu, nikikukusanyia, je, utawaeleza jambo hili? Bwana Mtume akasema nitawaeleza, mimi naeleza haki. Na katika baadhi ya riwaya mmoja katika nafikiri ni Ummul Fadl kama sijakosea, akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usieleze jambo kama hili, usiwaambie wa Makureshi masala haya, mambo haya kwa tumfanya Israa, usiwaeleze bana. Watakufanyia stihizai sana, watakucheka, watakukosea heshima, na wengine Waislamu ambao imani zao bado ziko dhaifu, labda watartadi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawa sasa yeye ni mwenye kubalighi, mwenye kueleza haki. Bas Abu Jahal sasa alivyokuwa hataki Bwana Mtume arudi nyuma, manake hapa wakamuuliza, angalia, mimi nitaenda kuitia watu, utawaeleza haya unayowaeleza? Bwana Mtume akasema ndiyo, nitawaeleza. Bas akaenda akamuita, katafuta katafuta, kaleta watu, kaleta watu. Ndoni bwana mumsikie asemaje huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoni mumsikie, ndoni mumsikie. Akaleta watu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza. Basi wale washirikina walishangaa. Kuna waliokuwa wakishika vitwa, kuna waliokuwa wakicheka, wakipiga kelele, wengine wakipiga makofi. Yani kwao hili liliwashtua sana. Yani wakacheka sana, yani ikawa khalas ni habari kubwa sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, mimi nimeenda na nkarudi kwa uwezo wa Allah, si uwezo wangu. Na ndio maana katika Qur'ani imekuja subhanalladhi asra bi'abdihi, yani Allah ndo amemsafirisha, si kwa uwezo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uwezo ni wa Allah jalla jalalu, la haula wala quwwata illa billah. Tamam. Na baadhi ya maulama katika kufasiri ile aya subhanalladhi asra bi'abdihi, kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na subhana? Ameanza na subhana ili mwenye kusoma ile kushangaa kote, ile yani mshangao ambao mtu angepata kwa kusikia mtu amesafiri masafa marefu kwa muda mchache, ule mshangao uondoke. Kwa sababu gani? Kwa ajili ameanza subhana, yani hili jambo nitakalolitaja baada ya hapa ni jambo kubwa, ni jambo adhimu. Ametakasika Allah jalla jalalu, na pia yuatuonyesha katika ile aya kuwa yeye ndo alomsafirisha. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wowote, usiwe na kushangaa kokote. Naam. Bas wale makafiri yani waliposikia mambo kama haya wakaanza sasa kueneza habari ile. Bwana, mwasikia Muhammad amesema nini? Mwasikia Muhammad amesema nini? Mpaka lilasaf kunao baadhi ya waumini ama waliokuwa Waislamu walirtadi, manake alikuwa imani zao ni dhaifu, wakartadi kusikia habari kama hii. Lakini wengi katika Waislamu imani zikazidi kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha sasa wale Makoresho wakasema khalas, hii sasa ndo nini? Ndo fursa. Hii ndo fursa, sisi tutakwenda kwa Abubakar tumueleze habari hii, asikie huyu rafiki yake yosema nini. Hapa sasa ni fursa, yule atafanya nini? Atamkataa, atampinga, atamkadhibisha, atasema huyu ni mrongo. Bas akaenda itwaje, wakaenda Makureishi kwa Saidina Abubakar. Saidina Abubakar alipoelezwa, Saidina Abubakar yeye mwenyewe mtulivu, mpole, alipoelezwa akatoa maneno yake mashuhuri sana ambayo sisi kama Waislamu tunafaa kuishi nayo, tunafaa kuyashika kwa lugha yetu, yani kwa meno ya magego. Akasema Saidina Abubakar, in kana gala dhalika faqad sadaq, ama in kana qala dhalika faqad sadaq, inni la usaddiquhu ala ab'ad min dhalik. Asema Saidina Abubakar, ikiwa yeye amesema hili mnalonambia kuwa yeye amekwenda mpaka huko Baitul Maqdis, ikiwa yeye amelisema yeye Bwana Mtume Muhammad, basi mimi namwamini. Faqad sadaq, basi amesema ukweli. Manake mimi namwamini kwa mambo ambayo ni makubwa kuliko hayo. Mimi naamini huyu kila siku yozungumza na malaika wakamletea wahi kutoka mbinguni.
Sasa nyinyi mwanaambia tu kusafirishwa hapa mpaka Filistina. Mimi naamini malaika kutoka mbinguni wakaja wakamzungumzisha huyu bwana. Basi hili la kwenda Filistina kwangu ni jambo dogo. Oh, wale wakashangaa, wale Makureshi wakashangaa vipi imani ya huyu Abubakar. Na ukiangalia kiakili maneno yake ni kweli. Wewe kama utaamini malaika ataweza kushuka amzungumzishe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lipi la kuzuia kuamini kuwa alibebwa akapelekwa Filistini? Yote mawili ni mambo ambayo hatujayazoea. Alhamdulillah rabbil alamin. Na utaona hata wale ambao washangaa habari hii ya Filistina na kuona kuwa ni jambo kubwa, jambo la Israa na Miraji, na kuona kuwa ni jambo kubwa, kihakika ndio ambao hawatumii akili. Manake yoyote mwenye kutumia akili atajua kuwa yule aloweza kumfanya apate habari za malaika na wahi ndo yule yule anayeweza kumfanya asafiri kwa muda mchache, kwa muda mfupi. Na hii ndo akili salim inavyofikiria. Mtu yeyote mwenye akili timamu akifikiria hivi, akielezwa hivi, ataona oh, kama lile ni possible, basi hili pia ni nini? Ni very easy, ni very possible. Na maulama watuambia baada ya kisa hiki ndo Saidina Abubakar akaitwaje? Akaitwa As-Siddiq, akaitwa As-Siddiq. Alipoitwa, alipomsadikisha kwa habari kama hii, ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampa jina As-Siddiq. Yani huyu ndo yule mwenye kusadikisha lolote alokuja na nalo Bwana Mtume bila wasiwasi wote. Bali katika baadhi ya riwayati ni kuwa Bwana Mtume asema watu, yani imepokewa kuwa watu wote hii siku ya Israa na Miraji ilipokuja habari, wengine walitaraddad isipokuwa nani? Sayyidina Abubakar. Yeye moja kwa moja alipoambiwa akasema, ikiwa amesema huyu ni kweli, manake mimi namuamini kwa mambo ambayo ni makubwa zaidi. Wallahu a'lam. Naam. Basi haya ndo yaliyotokea ile siku ya pili. Na kuna mambo zaidi yalitokea, manake walimchallenge wale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimchallenge, walimpa maswali kidogo. Inshallah hayo tutayazungumzia katika darasa ijayo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.